Unasikia? Yaani bwana, kiwanja chenyewe kama ulivyokiona bwana ni kiwanja hichi hapa. Na kiwanja kipo vizuri kabisa kwa matumizi yote, hata kama ni matumizi ya Bluetooth, kiwanja kipo vizuri kabisa hiki kama unavyokiona. Sasa je, umekuja umejipanga suna shilingi ngapi?
Ulikuwa unakiuza bei gani?
Eh?
Ulikuwa unakiuza bei gani?
Yaani hapa kwa jinsi unavyoona hili eneo lote hili ukipitia hapa hivi kabisa una cross kule kabisa. Kiwanja chenyewe kwanza unasikia hata udongo unavyonukia vizuri kwa nyie wakina mama wa la Pemba nyie. Kiwanja chenyewe kipo vizuri, yani milioni 1 sio hata bei kubwa sana. Yani milioni 1 tu.
Kwa mfano nikakupa 700,000.
700,000. Ah, 700,000 hamna bwana. 700,000 mama, kiwanja kizuri hivi ni kuuzia 700,000. Ah, 700,000 uongo bwana. Hebu panda panda dau kidogo, kiwanja kizuri hiki.
Mimi ndo niko nayo hiyo, kama unakubali fresh.
God have mercy upon us.
700,000 mamangu uongo. Hebu ongeza ongeza. Yaani kiwanja mimi nauza 100,000 na nauza milioni 1. Wewe unaambia unipe 700,000, 700,000 mama umeshuka sana. Bora ungeniambia hata 10,000. Eti 10,000. Bora ungeniambia hata 800,000 huko. Bora at least ningekuelewa.
Kwa hiyo 700,000 nimekuambia fresh.
Ah, 700,000 hamna bwana, 700,000 unaniua mama yangu. We toa hata 900,000, 800,000 hapa ndo at least kidogo ningekuelewa.
Bei ni maelewano.
Bei maelewano wapi?
Jamani, habari?
Salama tukwema.
Safi tu. Sijaelewa jamani. Kuna utaratibu gani unaendelea hapa kwenye eneo langu hili?
Eneo lako hili?
Sijaelewa. Wewe unataka useme hili eneo la nani hili?
Ah. Sisi bwana, kuna shughuli zetu hapa tunazifanya bwana.
Shughuli gani kwenye eneo la mtu? Mnakuja kwenye eneo la mtu, nipo kule nyumbani nawaona tu mmesimama hapa afu sijapata taarifa yoyote kwenye eneo la mtu. Nyie ndio tunaowatafuta matapeli nyie.
Wewe tulia bwana, unawatafuta matapeli wapi bwana? Mtulia bwana na wewe kwanza na wewe.
Nitulie nini? Nitulie nini? Nyie ndo hivi utaratibu gani huo mnakuja kwenye sehemu ya mtu mnafika tu mnasimama hata kutoa taarifa hamna kweli?
Ah.
Hata kama ingekuwa ni pale hivi au hapo lazima muone mwenye eneo lile muongee naye awaruhusu msimame. Mmesimama tu.
Yaani wewe mwanangu umefika hapo na kurupuka kwa tuseme yani mpaka mpaka umefika hapo hujamuona kameramani kama huyu hapo tuko tunashoot.
Mnaleta
Tuko unatuharibia video bwana, ni sisi tuko tunashoot hapo.
kameramani. Na bahati mnajilemaza.
Sasa wengine mwanangu aga wanakurupuka mwanangu yani.
Kwa hiyo mnashuti nini yani?
Ema bwana ondoka bwana.
Hapo mwe mnatoa taarifa. Siku nyingine mkienda sehemu mkiona mtu ongeeni, toeni taarifa, waruhusu.